Kwenye dunia hii hakuna jambo ambalo linaweza likachipuka na lisiweze kuwepo na mwisho, lisiwepo na mwisho. Kwa hiyo tunatakiwa kuelewa hivyo, kwa sababu tuko kwenye dunia ambayo hatujawahi kutoa hisa ya kuwepo kwake, na wala sisi uwepo wetu kwenye dunia hii hatuna hisa yoyote, lakini yuko ambaye ni mmiliki wa hisa zote za uwepo wetu duniani na maisha yetu tuliyo nayo. Huyu anaitwa Mungu. Huyu Mungu bwana huyu, hata kama unamkubali au haumkubali, anabaki kuwa ni mwenye hisa zote. Ngoja nikudokeze jambo moja hivi ambalo unaweza ukanielewa na likakusaidia. Na jambo hili ni mwendelezo wa jumbe ambazo nimewahi kuzinena kwa habari ya nchi ya Tanzania, na nilikuwa nazungumza pia au nilizungumza pia kwa habari ya serikali, na pia nilizungumza kwa habari ya kanisa. Leo ninakuja na ujumbe mwingine wa kufungia mwaka 2024. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 12. Kuna kitu ambacho nataka nizungumze na taifa la Tanzania, hasa serikali ya Tanzania iliyo chini ya Mama Samia Suluhu Hassan. Jambo hili ni katika kitabu kile cha Wafalme. Kuna kisa fulani ambacho kilitokea katika taifa la Israeli. Na kilipotokea hiki kisa kilionekana kama ni cha hovyo hovyo hivi, lakini kilibeba maana kubwa ambayo iligharimu pia taifa la Israeli, lakini pia na viongozi katika lile taifa. Kwenye sura ya 12 Wafalme wa Kwanza, kuna kisa na mfalme mmoja aliitwa Rehoboamu. Rehoboamu alikuwa ni mtoto wa Suleiman au Kiswahili Solomoni. Sasa huyu bwana alipata ufalme kwa sababu baba yake Suleiman alikufa. Akawa mfalme, aliongoza makabila 12 ya Israeli. Lakini alipokuwa katika muhula wake wa uongozi, kuna watu walimfuata. Hawa watu bwana walikuwa ni vijana au walikuwa ni Waisraeli. Walipomfuata hawa, walimuelekeza kwamba bwana, mambo tunayopitia au maisha tunayoishi sisi ni maisha magumu. Baba yako Suleiman alitutesa, akatutwika mambo mazito, yani mizigo mizito, yani kodi kubwa, uonevu ulikuwa mkubwa, alafu unaambiwa nyamaza kimya, yani mtu anakukanyaga alafu anakuambia cheka. Sasa wakamuomba Rehoboamu kwamba bwana, tusaidie kutoka kwenye hili kongwa, maana wewe tayari umeshashika kiti, umeshashika hatamu, unayo nafasi ya kutusaidia. Naelewa hiyo? Hao ni raia hao. Ni raia hao. Ambao kimsingi raia ndio waliokuwa wanapata maumivu. Unajua watawala huwa hawapatagi maumivu. Yaani wenyewe wakiwa kwenye nafasi zao, kwenye ile nafasi huwa asikiagi maumivu anayoyasikia yeye anayemtawala. Yaani yeye anaweza kana anasikia raha, wakati yule anayemtawala anasikia nini? Maumivu. Sasa Rehoboamu akawaita wazee wa nchi, washauri wazee. Siku zote kila taifa bwana lina wazee. Alipowaita wale wazee akawaambia, bwana, raia wamenifuata, wananiambia kwamba niwapunguzie mzigo mzito na makodi na maonezi walioyapata kwa baba yangu Suleiman. Sasa kwa sababu yeye ni mtoto wake, alijua si amerithi kiti, baba sikafa. Wazee wakamshauri vizuri, wakamwambia fanya kama ambavyo hao raia wako wamekuomba. Ukifanya hivyo kutakuwa na utulivu kwenye nchi, kutakuwa na amani. Naelewa hivyo? Yaani kimsingi katika utawala wa Suleiman hakukuwepo na haki, kulikuwepo na uonevu. Sasa akayapokea yale mashauri ya wazee bwana. Alipoyapokea akaenda kwa vijana wenzake. Sasa alikuwa kijana huyu. Sasa alikuwa ni mfalme kijana. Kaenda kwa vijana wenzake bwana, wana raia wamenifuata, wamesema 1 2 3. Akamwambia ole thubutu. Yaani ukiwasikiliza hao raia na ombi lao umekwisha.
ufalme wako utakuwa kwenye mashaka. Nifanye nini? Hawa kama baba yako aliwalipisha kodi mara moja, wewe lipiza mara tatu. Kama aliwafanyisha kazi masaa 12, wewe wafanyishe masaa 24. Kama aliwapiga bakora 6, wewe weka zingine 6 ziwe 12. Ah bana, si kijana? Sasa unajua tena akayapenda yale mambo ya vijana wenzake waliomshauri, akayatendea kazi. Alipoyatendea kazi, Biblia inasema hey, kumbe ndio alikuwa anautafuta mwisho wa utawala wake. Wale raia waliamua kufanya mapinduzi. Rehoboamu alichanja mbuga, nchi ikawa ngumu, na alikuwa mfalme, akakimbia akaja kutawala mtu mwingine anaitwa Yeroboamu. Yeye akachukua 90% ya utawala. Yaani kimsingi raia wa nchi ya Israeli 90% wakamunga mkono, alafu 10% ndo akabaki nao. Yaani makabila 10 yakaunga mkono kwa Yeroboamu, makabila mawili yakabaki kwa Rehoboamu. Nataka niseme nini? Nataka niseme hivi, iko hivi. Kwenye nchi ya Tanzania, hiki kisa nilichokisema ndicho kinachoendelea. Rais Samia alipata nafasi ya kuwa rais kwa sababu kuna mtu mmoja alikuwa mtangulizi wake alikufa. Kwa Magufuli ni Suleiman. Sasa ameingia Rehoboamu. Changamoto ya Rehoboamu kwenye utawala wake, amegoma kuwasikiliza wazee. Sasa kwa kuwa amekataa kuwasikiliza wazee, nisikilize nikwambie namna ambavyo nchi hii tutakapofika tutampata rais, yani kama tulivyompata Samia bila kutegemea. Tutakuja kumpata rais atakayefuata baada ya Samia hivyo hivyo bila kutegemea. Kwa nini? Kwa sababu mashauri ya wazee yamekataliwa. Yaani nchi hii tumekataa mashauri ya wazee wanaojua nchi hii ilipotoka, nchi hii inapotakiwa kwenda, ni mambo gani yakifanyika nchi hii itatulia. Tumeyakataa mashauri ya wazee, tumefuata mashauri ya vijana. Sasa nchi hii inapokwenda sio pazuri, tutakuja kujuta. Yaani nakwambia hivi, tutakuja kujuta, kwa sababu Mungu huwa asemagi kama unavyofikiri. Yaani Mungu anasema hivi hivi kivyepesi hivi, anaona kama vile mtu amekosa cha kufanya hivi, anaamua kujiposti kama huyu amekosaga cha kufanya huyu. Lakini ndio Mungu anavyosema ya kwamba serikali ya Samia, sikiliza mashauri ya wazee. Nchi hii haiwezi kutulia kwa sababu ya kina Mbowe wala wakina Tundu Lissu. Nchi hii itatulia kwa sababu tumekubali kusikiliza mashauri ya wazee. Mungu ametuachia wazee kwenye nchi hii, ana maana, ndio maana hawajafa wote. Lazima tusikilize. Sasa bahati mbaya kwenye nchi hii wazee wote si wanaungana na raia, yaani wakiongea mashauri yao au mitazamo yao inafanana na matakwa ya raia, yani ile shauku ya raia. Ndio hapo panapoleta shida, inaonekana kama hawa wanataka kutumwagiaga ugali hawa. Lakini nataka nikwambie hivi, nchi hii ikichafuka, hakuna cha Samia, hakuna cha IGP, hakuna cha CDF, hakuna cha Mbowe, hakuna cha Tundu Lissu, hakuna cha ACT Wazalendo wala yoyote. Lakini tunayo nafasi ya kuwasikiliza watumishi wa Mungu wanaoendelea kuelekeza mambo mengi kuhusu nchi hii, na mimi nikiwemo. Anayetawala kwenye nchi hii au roho inayotawala kwenye nchi hii ni roho ya Rehoboamu. Sasa changamoto ya roho ya Rehoboamu huwa haisikilizagi mashauri ya wazee, inasikiliza mashauri ya vijana. Rais yoyote aliyekataa wazee hawezi kudumu, ataanguka tu. Ukiongea hivi watu wanakuwa hawakuelewi. Nasema hivi, kiongozi yoyote kwenye dunia hii tangu kuumbwa kwake akiwakataa wazee amejikataa. Kwa wenyewe nafasi ya kuweza kuongea na Dr. Samia na akawasikiliza, mkamwambiage ukweli, Kamwambiage ukweli. Kamwambiage ukweli kwamba kile wanachozungumza watumishi wa Mungu sio kwamba wamekosa ugali, ila ina maana.